Mwaka wa 1963.
And now it only remains for me to present to you, Mr. Prime Minister, these constitutional instruments which establish Kenya's independence.
Ni mwaka ambao wengi hawatausahau, ukikumbukwa kwamba Kenya ilikuwa chini ya utawala wa kikoloni wa Uingereza ilipata uhuru. Kwa Wakenya wengi huu ulikuwa ni mwanzo mpya kati ya Julius Muthamia akiwa na umri wa miaka 27 ambaye alikuwa kati ya maseneta waliokuwa wamejenga jina lao.
Na kwa hivyo mimi nichaguliwa mmoja wao, na haswa kwa sababu baba yangu mwenyewe alikuwa nationalist na alikuwa mmoja wale ambao walishikwa usiku mmoja pamoja na mzee Kenyatta kwa sababu ya Mau Mau.
Miaka 50 baadaye kutakuwa na maseneta 47 waliochaguliwa na maseneta 20 walioteuliwa ikilinganishwa na mwaka 1963 kulipokuwa na maseneta 41 tu. Ikiwa imesalia siku moja tu kabla ya bunge la 11 la maseneta kuandaa vikao vyao vya kwanza, Muthamia ameshuhudia serikali zote za awali na anaweza kulinganisha na kutabiri jinsi seneti mpya itakavyokuwa na jinsi mambo yalivyobadilika miaka 50 ya kihistoria.
Watu wale ambao walikuwa wakichaguliwa wakati huo ni wakati walikuwa wamewekwa katika ratili na watu wa Mau Mau, yaani walikuwa wameonekana ni watu ambao si watu wa kunyakua mali ya watu, si watu walevi, si wevi, ni watu waliotazamwa wakaonekana ni watu wako vizuri.
Muthamia anasema maisha ya mwanasiasa wakati huo yalikuwa tofauti sana ikilinganishwa na viongozi wa sasa, kwani wadhifa huo ulitumika kuwakilisha watu katika kiwango chochote cha kisiasa, na mtu kuwa seneta lazima achunguzwe na apitishwe kama mtu mwenye uadilifu, kinyume na sasa ambapo watu wanaonekana kuangalia mambo ya kifedha na kikabila katika kuchagua viongozi.
Hakuwa akitaka watu wavunje sheria ati waseme ati ni katiba wanataka kufuata katiba au kufuata sheria ambayo imeandikwa katika vitabu. Si kwa Kenyatta. Ukifanya hivyo kwa Kenyatta utaona cha mtemaguni na atakwambia wazi. Kwa hivyo alikuwa anafanya kazi na ni mtu mzee, alikuwa ana mambo ya kiukoo, ana mambo ya ukabila.
Baada ya kustaafu, Julius Muthamia sasa anaishi katika kijiji cha Giaki huko Imenti Kaskazini, ambako yeye ana jukumu la kutoa ushauri na kuongoza viongozi wa kisiasa kutoka Meru ili kuhakikisha mshikamano na maendeleo ya haraka kati ya jamii ya Wameru.
Hata ikiwa kulikuwa na senate wakati ule wa mbele kabisa wa 63, haikukaa sana ionekana vizuri kazi ya senate ni kazi gani. Kama wakati huu ni wakati wa kuadvise, wanaweza kuadvise sana magavana wao na katika devolved government zao wawe wakionyesha mifano mema.
Muthamia ambaye pia amekuwa kiongozi wa wanachama baraza la wazee la Njuri Ncheke anazo kumbukumbu zake akiwa na viongozi wengine ambao walikuwa pamoja wakati Kenya ilipopata uhuru na kuunda bunge la kwanza la maseneta. Muthamia amekuwa msaidizi mkubwa wa seneta mteule wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi, na itakumbukwa kuwa wakati Kiraitu alipotangazwa kuwa mshindi katika uchaguzi uliopita alimhitimisha kuwa mmoja wa Njuri Ncheke. Fiona Kengah, Citizen Nipashe.